Abiria niwahi kumbeba, ananiambia kwamba tupite njia ya Patrol Center pale msituni usiku, nami nikakataa, nikapita barabara kuu. Nilipopita barabara kuu anipiga makofi.
Kuwa mnapenda watoto wa shule, mnapenda mademu wazuri wazuri, yani msichana akikatiza hapo lazima umfukuzie nini, ukipakia demu mzuri unahitaji awe wako. Unaliongeleaje hili swala?
Hiyo changamoto mi tuseme tu kwamba
Habari ndugu wapenzi watazamaji wa RahaTvOnline, mtangazaji wenu naitwa Priska Focus. Nilikuwa naomba kama bado hujasubscribe usisahau kugusa neno subscribe na alama ya kengele itakayotokea, pia share na kulike video hii. Leo nimefika katika kijiwe cha Aneti, nimekutana na bodaboda kwa ajili ya kuwauliza mawili matatu wanayokutana nayo katika shughuli yao ya bodaboda. Kaka, habari yako?
Habari nzuri.
Nilikuwa napenda kufahamu unaitwa nani?
Jina langu naitwa Yosa Mugumya Kamali, ila jina langu maarufu naitwa Kabanga.
Kabla bado hujajiingiza kwenye shughuli ya bodaboda, ni shughuli gani ambayo ulikuwa unaifanya?
Mimi ni kilimo, ndio.
Ulikuwa unajishughulisha na kilimo gani?
Mahindi na maharage, ndio.
Na unaweza kuniambia ni kitu gani kilichokushawishi wewe mpaka leo hii ukawa unafanya kazi ya bodaboda?
Kilichonishawishi ni majukumu yangu yenyewe.
Oh. Na ni faida zipi ulizozipata kutokana na kazi yako hii ya bodaboda?
Hii kazi, faida ya kwanza ni kazi kwanza moja ambayo najiajiri. Kwa hiyo muda wowote nikiamua kwamba ngoja nikafanye kazi, naweza nikaenda. Muda mwingine naweza kupanga pana kwamba ngoja labda niende nikafanye kazi ya kilimo. Kwa sisi unavyotuona hivi, sisi kama bodaboda, kuna upande mmoja ni wakulima, upande mwingine kama miezi hii tunapiga kazi bodaboda. Kwa hiyo tufanya kazi zote.
Yes. Na ni athari zipi ambazo umekutana nazo tangu umeanza kufanya kazi ya bodaboda mpaka leo hii?
Athari nyingi ambazo watu tunakutana nazo, moja za kubeba abiria. Changamoto za kwanza, huwa kuna abiria watu tunawabeba wana mizigo mikubwa. Tukipita karibu na mapolisi huwa tunaogopa kuambia kwamba tukague, tukisema kwamba akague labda mzigo wa abiria, polisi hakagui abiria, anakagua mimi dereva. Ambapo pale mfano ukipita kama kwenye njia ambapo kule ambapo kwa wanajeshi ambapo wanakaa, mwanajeshi anakagua mzigo wa abiria, unakuwa hata kwa mimi inakuwa usalama wangu pia.
Okay. Mbali na hilo, hamna changamoto ambayo ni kubwa ilishawahi kukutokea ambayo wewe kiasi kwamba mpaka leo ukikaa ukifikiria hauwezi kuisahau, yani bado una maumivu kupitia nayo changamoto iliyokukuta katika kazi hii?
Changamoto, kuna abiria niwahi kumbeba, ananiambia kwamba tupite njia ya Patrol Center pale msituni usiku, nami nikakataa, nikapita barabara kuu. Nilipopita barabara kuu anipiga makofi tu mgongoni kwamba wewe ni mjinga. Hiyo ndio changamoto yangu.
Na hivi inakuwaje anapotokea mtoto wa kike leo hii hapa anakuja anapanda pikipiki yako alafu unamfikisha sehemu husika anakosa pesa ya kukulipa wewe, utachukua hatua gani?
Yaani hiyo ni changamoto ya kazi. Kazi lazima iwe na changamoto. Kwa hiyo nahesabu kwamba hii ni changamoto yangu.
Kwa in short wewe unaweza ukamwachia tu.
Naweza kumwacha nikaenda.
Oh, vizuri. Na ningependa kujua una familia ya watu wangapi?
Watoto watano.
Una watoto watatu.
Ndio.
Na Watano?
Watano. Ndio.
Mbona nikikuangalia ufanani na kuwa na watoto watano?
Mimi ni watoto watano. Mimi ni baba wa mji.
Okay. Ni hayo tu ambayo nitaka kuyafahamu. Asante kwa kutoa ushirikiano.
Nakushukuru sana.
Okay. Kaka, habari yako?
Salama, kwema dada.
Kwema. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Sija Charles Chubwa.
Nilikuwa napenda kufahamu una miaka mingapi tangu umeanza kufanya kazi hii ya
Na miaka kama 4 hivi.
Na kijiwe chenu hichi kinaitwaje?
Kijiwe hiki kinaitwa ni kijiwe cha NMB.
Okay. Na kabla hujaanza kujishughulisha na kazi ya bodaboda, ulikuwa unafanya shughuli gani?
Shughuli yangu ilikuwa ni shughuli za kufanya vibarua kwa watu.
Oh, ulikuwa kwa mfano ni vibarua vipi ulikuwa unajishughulisha, kulima, kuchota maji au shughuli gani?
Hapana, nilikuwa nafanya vibarua vya kwenye ujenzi, watu walikuwa wanajenga nyumba, naenda kufanya vibarua pale, tunabeba mizigo sokoni kama kawaida.
Na ni kitu gani kilikuhamasisha wewe kuingia kwenye bodaboda?
Cha kwanza kabisa kitu kilichonihamasisha mwanzo wakati naanza kazi hii, manake pikipiki zilikuwa sio nyingi sana kama sasa hivi zilivyo. Niliingia kwenye kazi hii nikiwa na wenzangu wanafanya hii kazi na wanapata hela. Tunakutana na changamoto kubwa sana, mfano hawa watu wa magari mara nyingi wao wanatudharau sisi, wanaamua kuendesha kutufanyia makosa makusudi makubwa, kiashiria kwamba kwa sababu sisi chombo hiki ni kidogo na yeye akiwa kwenye gari pale anadharau sana chombo kama hiki kidogo. Hivyo Mwisho wa siku inatupelekea kupata ajali ambazo sio za lazima.
Ningependa kufahamu, je, chombo hichi cha moto ni cha kwako wewe au umeajiliwa, una bosi wako?
Hiki chombo ni cha kwangu mwenyewe.
Hivi kupitia chombo hichi kwa siku unaingiza kiasi kama cha shilingi ngapi?
Hii kazi yetu ni kazi ambayo mara nyingi huwa haitabiriki kiwango cha kuingiza hela, kwa sababu inatokana, kuna siku ambazo huwa tunapata hela kiasi ambacho unaweza kupata shilingi 10,000, 15, wakati mwingine hata 20, lakini kuna siku zinashuka chini ya shilingi 10,000.
Okay. Na inapotokea labda umempakia abiria katika chombo chako, amekwambia anahitaji kwenda sehemu fulani, afu umemfikisha mahali anakokwenda anakosa hela ya kukulipa, wewe kama bodaboda ushachoma mafuta, huwa unachukua hatua gani au unalichukuliaje hilo?
Mara nyingi sisi bodaboda tunapokuwa tumekutana na abiria wa namna hiyo, huwa mara nyingi tunakuwa wepesi sana wa kulizika na hali. Wengine huwa tunaamua kuacha tu kulingana na jinsi kesi inaonekana ni ndogo, sababu nikimbeba yule abiria gharama yake ni shilingi 1,000. Sasa ninapokuwa nimeona hii 1,000 sio kitu mpaka kuniingizia changamoto na kuanza kugombana naye au nimpeleke kwenye vyombo vya sheria, naona kama vile sio kitu sana, naona tu bora nimwache ili niweze kuendelea na shughuli zangu kwa usalama zaidi.
Ningependa kufahamu ni faida zipi ulizozipata kutokana na chombo hichi? Yaani umeshatengeneza miradi gani kupitia chombo hichi?
Faida ni kubwa kwa sababu kama hapa nilipo kwenye kazi tayari nina mji wangu wa kupitia kazi kama hizi hizi. Kwa hiyo naweza nikasema kazi hii nimepata faida kubwa kama hiyo.
Huwa kuna tetesi fulani hivi tunazisikia mitaani kwenu nyinyi mabodaboda kwamba mabodaboda ni wahuni sana, huwa mnapenda watoto wa shule, mnapenda mademu wazuri wazuri, yani msichana akikatiza hapo lazima umfukuzie nini, ukipakia demu mzuri unahitaji awe wako. Unaliongeleaje hili swala?
Hiyo changamoto mi tuseme tu kwamba huwa ni asili ya mtu, si wote kwamba akiwa kwenye kazi ya bodaboda anaweza kawa ana asili kama hiyo hapo ya kuona mabinti na kuanza kuwatafuta namna ya kuwa na mahusiano nao.
Ila kiasi fulani kama vile ni kweli eh?
Na tuseme asili hiyo ni asili kubwa sana ya wanaume, hata ikiwa sokoni wanaume wengi wakiona kina dada wanapita lazima unakuta macho wanachungulia.
Okay. Wewe kama bodaboda unawashauri nini vijana wenzio ambao bado wako mtaani mpaka leo hii na hawana ajira?
Vijana ambao hawana ajira, mimi napenda kuwashauri tu kwamba sio vizuri sana kukaa vijiweni bila kazi. Ni vyema zaidi labda wao kama hana pikipiki ya kwake, basi anatafuta hata pikipiki ya mtu mwingine, anaweza kamwajiri kama bosi, anaweza kawa anafanya kazi, anajipatia kipato cha kuweza kuendelea na maisha ya kila siku.
Okay, asante. Habari ndugu mpenzi msikilizaji, asante kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Naomba usisahau kugusa neno subscribe na alama ya kengele itakayotokea. Pia like, comment na kushare. Asante.